Masanja Television, we do gospel.
Na mtazamaji wa Masanja TV, hapa nilipo nipo na msanii mkubwa sana, pia ni mdau na vile ni mwandaaji wa filamu. Okay, anafahamika kwa jina la Bad Boy. Okay, naenda kuzungumza naye na kupiga naye mastori mbalimbali, pia atafunguka kuhusiana na tasnia nzima hii ya Bongo Movie. Pia nami ana mikakati gani zaidi ijayo kuhusiana katika hii tasnia nzima ya Bongo Movie. Bana, mambo vipi?
Mambo babu kubwa.
Au sio? Bana, mtazamaji kwa ufupi angependa akufahamu zaidi ni nani na unahusika na nini zaidi katika Bongo Movie.
Naitwa Ibrahim Mbwana, lakini wengi wanifahamu kwa jina la Bad Boy. Yeah.
Okay, mara nyingi movie zako unacheza movie za action zaidi, movie za kikatili, yani vitu kama vile kikatili katili, vitu kama vile pale. Labda kwa nini uliamua au kupendelea uhusika kama huo hapo?
Nafikiri kila msanii huwa na karata yake. Na kila msanii kuna choice ambayo anaipenda tofauti, kwamba msanii anatakiwa abadilike, lakini kila msanii ana sehemu ambayo akicheza washabiki ndio wanapenda. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nimeona hili ni sehemu ambayo washabiki wao wamekuwa good.
Au sio?
Yeah.
Okay, labda unadhani nani aliyegundua kipaji chako kama unaweza kuigiza?
Wapo watu wengi ambao walinishawishi, ila kuna mtu mmoja ambaye ndo alishawishi zaidi na kunishika mkono kuniingiza katika sanaa. Yeah.
Okay, sawa sawa. Labda ni movie, tuseme ni movie gani ya kwanza ambayo ushawahi kushiriki? Yani movie gani ya kwanza ya kwako ambayo ushawahi kucheza?
Movie ya kwanza inaitwa Kihongwe, ni movie fulani hivi ya zamani sana, ni inaitwa Nguvu za Giza.
Yeah.
Kama kuna watu ambao wamejaribu kuiangalia hiyo, nafikiri unaweza kaifahamu, inaitwa Nguvu za Giza Kihongwe. Yeah.
Labda unaionaje Bongo Movie kwa sasa, mwelekeo, labda tuzungumzie mapokeo ya sasa ya Bongo Movie yakoje hapa nchini Tanzania?
Siwezi kusema mbaya kwa sababu kila kitu huwa kina changamoto. Hakuna kitu ambacho kinaweza ukakifanya alafu kisiwe na changamoto. Mfano wa watu kuongea kwamba Bongo Movie imeshuka ni kulingana na kukata tamaa kwa watu, lakini automatically kwamba kuna watu wanapenda bado movie kuziangalia na kuna watu ambao washakata tamaa, lakini mimi naweza nikasema hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Bongo Movie ipo na watu wazidi kufanya kazi kama kawaida.
Unazungumziaje wanaosema kama Bongo Movie imeshuka zaidi sasa hivi hapa Tanzania, labda Bongo Movie imefulia?
Hiyo ni kauli ya watu kuongea hivyo, kwamba kila mtu anaongea la kwake kwamba Bongo Movie imeshuka, lakini mimi naweza nikasema kushuka kwa Bongo Movie ni kulingana na changamoto za utendaji wa kazi, na pia wadau wanataka vitu vipo, unajua wanataka vitu ambavyo kidogo viko tofauti na vile vya zamani. Kwa hiyo pia inatulazimu sisi wasanii iwe ni changamoto kwa ajili ya kufanya vitu vizuri zaidi. Yeah.
Labda mara mwisho kazi yako umeachia lini? Ile kazi yako ya mwisho ukachia ni lini?
Ilikuwa ni mwaka jana mwishoni ndio kwanza mwisho niliachia mimi.
Okay.
Yeah.
Labda watu wakiangalia Bad Boy wanamchukulia ni mtu fulani ambaye kama ni mtu kama katili hivi, unaona, kulingana na muonekano wake na series anazocheza. Wewe unaizungumziaje?
Ni kweli ni karata. Unajua mimi karata yangu napenda kucheza hivyo kwa sababu watu wanahitaji nicheze hivyo automatically. Lakini kwa mtu kunichukulia kwamba ni katili, ni katili katika movie tu, lakini maisha kawaida niko simple tu.
Okay, labda hujawahi mtu kukuogopa labda katika mazingira unayoishi, labda katika kijamii zaidi, wapo mitaani, labda hujawahi kukutana labda watu kukuogopa, kukukimbia, vitu kama vile pale.
Kukimbiwa sijawahi kukimbiwa, lakini kukutana na watu alafu wakawa na hofu fulani kulingana na matukio ambayo nayaona katika movie ni asilimia kubwa nakutana nao wengi. Mtu anaweza kawa na hofu, bwana dai bwana inakuaje, mbona vile tunaogopa. Yani hiyo hivyo ni kawaida, lakini si wote ambao wanaweza kashashika kuogopa hivyo vitu.
Okay, labda mara mwisho kupigana na mtu ni lini?
Kupigana naye mtaani?
Yeah.
Mimi sipigani mtaani. Labda uniambie kupigana kwenye ringi, ulingo sawa, lakini mitaani hapana, sipigani.
Okay. Na ulingoni ni mpiganaji vile vile?
Kabla kuingia kwenye movie mimi nilikuwa ni mtu wa michezo wa kickboxing. Yeah. Baada ya hapo ndo nikapata huyo mtu ambaye amenishawishi nikaingia katika masuala ya movie. Yeah.
Labda unaamini katika kiki ndio kuna mafanikio?
Katika
Kiki kuna mafanikio?
kwa ni kufanya kiki. Kiki kwa kujitengeneza promotion ni nzuri, lakini kiki pia inaweza ikakupandisha ikakushusha, kwa sababu ukishajizoesha kujitengenezea kiki, mwisho wa siku watu wanakuzoea hivyo na watu washafahamu kila kitu ni kiki. Lakini kiki kwa promotion ni nzuri kwa kufanya msanii uweze kupanda chart katika wadau wako.
Okay, sasa labda nini maoni yako sasa katika tasnia nzima ya Bongo Movie kwa sasa?
Maoni yangu mimi nafikiri watu tupambane na tushirikiane kwa hali na mali na tupendane kwa dhati katika mioyo yetu, kwa sababu hakuna kitu kizuri ambacho unaweza kukifanya pasipokuwa na amani. Sisi wasanii tunataka tupendane, tushirikiane Na tufanye kazi kwa kujituma zaidi na tufanye vitu ambavyo tofauti, kwa sababu leo hii kuna watu wanaziangalia kazi zetu mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo mtu akiangalia kazi nje ya nchi anaangalia hii kazi ina ubora gani, ina uzuri gani. Kwa hiyo inatulazimu sisi wasanii tukae chini tuangalie kuanzia story, kuanzia wasanii, direction, production, ili hata kuingiza kitu sokoni unajua unaingiza kitu ambacho ni bora zaidi ili watu kipokee vizuri. Yeah.
Labda ukiwa kwenye gari yako au nyumbani unapenda zaidi kusikiza muziki gani?
Mimi muziki yote nasikiliza, yaani muziki yote ambayo ina hisia. Bongo Flava nyumbani napenda kuanga kusikiliza, muziki ya nje napenda kusikiliza, muziki ya aina yote ambayo ni wanasema ni hisia, ukisikiliza una enjoy kuisikia katika masikio yako, yenye hisia kiufupi.
Labda mara ya mwisho kusikiza muziki wa gospel ni lini?
Hata jana nimeusikia na napenda gospel pia kusikiliza. Ingawa mimi ni mtoto wa Kiislamu lakini napenda kusikiliza gospel.
Okay, labda ni muziki gani wa gospel ambao unaukubali na kila siku kusikia na hapo katika muziki yako labda?
Ipo siku yangu.
Okay.
Yeah, naupenda sana.
Good at gospel.
Yeah, kaja jamaa kaimba na amejitahidi na yuko vizuri sana.
Okay, nadhani kwa nini nimekugusa kwa namna hii hapo?
Anaitwa Voice. Ujumbe wake unawatia watu moyo, ujumbe wake unawafanya watu waamini kwamba kuna siku atafanikiwa. Unajua watu wengi wanarudi nyuma katika maisha kwa ajili ya kukata tamaa. Kwa hiyo nyimbo ya yule jamaa inaweza ikawajenga watu wengi kisaikolojia kuamini kwamba kuna siku ataamka na kuna siku atafanikiwa. Kwa hiyo nyimbo yake iko kisaikolojia, ipo ina ujumbe mzuri kwa ajili ya kujenga jamii kwa ujumla.
Okay, labda unawaaminisha vipi watazamaji au mafansi wako kwamba Bad Boy ni mtu mwema, ni Bad Boy ni mtu mpole, Bad Boy ni hana matatizo tofauti na watu wanavyokufikiria?
Yaani kuaminisha kivipi?
Ya, unawaaminisha vipi kwamba wadau au watazamaji ambao wanaamini kwamba Bad Boy ni mtu katili, lakini wewe unawaaminisha kwamba Bad Boy ni mtu mwema, Bad Boy ni mtu mpole tofauti na wao wanavyodhani?
Cha kwanza naweza nikasema mtu mwema kwa matendo yangu, sibagui na naishi na mtu wa aina yoyote yule ambaye unaofahamu na naishi mazingira yoyote yale. Hilo ni jambo kwanza la wema, kwa sababu mtu mwema lazima kwanza uishi na watu vizuri. Lazima uoneshe wema wako katika maisha. Pili, mimi nafanya ibada. Mimi ni Muislamu na nafanya swali. Kwa hiyo hilo ni moja la wema katika maisha yangu. Alafu napenda sana watoto wadogo. Yeah.
Unadhani Bad Boy Mungu ana nafasi gani katika maisha yake?
Ana nafasi kubwa sana kwa sababu mpaka kupumua na mpaka kuongea na wewe, hii ni Mungu ametufanya tukakaa tukaongea, na mpaka kupumua kwangu hii ni nafasi pekee, na mpaka kufanikisha hili ambalo limefanyika hapa ndani ni Mungu amefanya hivyo. Na pia hata maisha yangu kwa ujumla pamoja na familia yangu ni Mungu amefanya. Kwa hiyo Mungu ana nafasi kubwa katika maisha yangu. All of.
Okay, unadhani ni mtu gani ambaye ashaye kukuuza au kukuboa zaidi na ukafikia hatua kutaka kuchukua action juu yake au ushawahi kuchukua action yote juu yake?
Wengi huwa tunaboana kimapungufu, kibinadamu, binadamu hatujakamilika. Lakini siwezi kumtaja nani ameniboa, nani ameniboa. Mimi ninachoamini alioniboa nitamsamehe, na kumsamehe kwake ni kwa sababu najua ni binadamu, hajakamilika na mapungufu. Kwa hiyo ni kawaida watu kukereshana au kukwazana. Tunafundishana kisaikolojia na kiakili pia.
Okay, kila yani Bad Boy anapoamka asubuhi nyumbani upendelea kufanya nini labda?
Unasema?
Bad Boy anapoamka asubuhi nyumbani upendelea kufanya nini?
Kitu cha kwanza nitamshukuru Mungu. Cha pili nitaangalia kama ni siku ya mazoezi nitafanya mazoezi. Baada ya hapo nitaangalia naenda wapi, nakwenda kufanya nini kulingana na maisha yangu ya kawaida.
Labda una maoni gani sasa kwa wadau au watazamaji na wapenzi wa Bad Boy?
Kikubwa cha kuambia tushikamane kama nilivyosema awali, tushikamane, tupendane, tuoneshane ushauri. Kwanza nafikiri hii kwa fans, kwa sababu fans ndio wanatufuatilia sisi kuangalia kazi. Na naomba wasichoke kuangalia kazi zetu, wapende kazi zetu kwa moyo mmoja, wawe na ushirikiano kwa ajili ya kununua kazi zetu, kwa sababu sisi hatuwezi kufanya movie, hatuwezi kuingia location pasipokuwa wao. Wao ndio wanatufanya sisi tunakaa tunafanya movie. Kwa hiyo wana nafasi kubwa sana katika maisha yetu,
Ushawahi kusalitiwa?
katika mapenzi. Unajua mtu anasalitiwa mpaka ajue. Mimi sijui kama nisalitiwa. Naweza kawa ni siri ya mwanamke amefanya hicho kitu.
Ila wewe ushawahi kusaliti?
Kweli kusaliti nishakusaliti.
Kama mara ngapi?
Inaweza ikawa ni mara moja, hivyo moja.
Okay, sasa hivi unaamini katika kwamba unaamini katika upendo wa kweli upo?
Mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli naweza kusema yapo kwa wale ambao wanaamini. Ukiamini kama mapenzi ya kweli yapo, unaweza kawa hivyo, lakini ukiwa uamini hata mpenzi wako naye kawa amini, basi mtaishi hivyo. Lakini mkiwa mna imani kwamba mapenzi yetu ya kweli yapo, mtajenga kulingana na imani yenu mnavyojenga siku zote katika maisha kawaida.
Ushawahi kumpiga mpenzi wako?
Yes, lakini nilijuta kwa nini nimempiga.
Kwa kosa gani?
Alinikosea makosa tu kawaida, na mimi ni binadamu, saa nyingine na huwa naamka vibaya kichwani au nakuwa niko vibaya, nikampa kibao, lakini sikupenda kwani nimempiga kibao.
Okay, sasa. Okay, neno la mwisho labda kwa mtazamaji ulimwambiaje?
Mimi niseme tena, tupendane, tushirikiane, tuoneshane ushirikiano, tuwe na mapendo ya dhati kwa watu ambao wanatujali, tuwe na mapendo kwa dhati katika familia zetu, tuwe na mapendo kwa dhati kwa wale ambao wanatupa ushirikiano mkubwa katika maisha yetu, kwa sababu mimi nisipokujali wewe, nisipomjali na mwingine na mwingine na mwingine, na maana sina upendo wa dhati. Yaani kikubwa, ili tuishi na tufanye kazi zetu kwa amani, lazima tuwe na upendo, tuepuke zile jealous, tuepuke fitina, tuepuke kukwazana kwazana, tufanye kazi kwa kupambana kwa moyo mmoja na tuamini kwa kila hatua tunayofanya katika maisha yetu, basi tumtangulize Mungu, tutafika tunapohitaji.
Okay, labda style yako kubwa zaidi unayopendelea ni ipi?
Yeah?
Style yako kubwa unayopendelea ni ipi?
Napenda kwenda bichi, napenda kusikiza sana muziki. Yeah. Siku moja moja kama nikihitaji kwenda labda klabu, lakini sana bichi kusikiza muziki na kukaa na kusikiza muziki nyumbani, au unaweza nikaenda sehemu ambayo imetulia nikakaa nikasikiza muziki wangu nikaenjoy, basi nikatafuta movement ziko wapi. Naitwa Ibrahim Mbwana, au ukipenda unaweza kuniita Bad Boy. Unaitazama Masanja TV, we do gospel. One love.
Masanja Television.